Umeme huu kuingiza umeme ni 27,000 vijijini kote nchi nzima. Kwa hiyo hapa Mahaha sitarajii mwananchi yeyote alipe zaidi ya 27,000, sitarajii. Katika hili ninatangaza rasmi, Mheshimiwa DC na viongozi mnaohusika, ikijitokeza afisa yeyote ama kibarua wake akadai kulipwa gharama ya kuunganisha umeme zaidi ya 27,000 na mkamgundua, mwekeni ndani korokoroni. Hili nalisema hadharani, naomba ili wananchi tuelewane na nyie msilipe. Halafu akiudai zaidi hapo mpige picha tumtambue. Maelekezo mengine, nikitoka hapa wananchi na mimi niwaombe. Nimesikia wakati nimekuja hapa nasema mbona nguzo chache, mbona nguzo si hatujaziona, mbona vigingi kwenye nyumba yangu haijafika. Ndugu zangu wananchi, naomba ninyi msijiingize huko. Umeme umeshafika hapa, kazi yenu ninyi ni kulipia tu basi. Usiulize nguzo. Nguzo wewe hazikuhusu. Wanaohusika na kutafuta nguzo ni hawa hapa, sio ninyi. Wewe lipa basi, dai umeme basi, ishia hapo. Usidai nguzo. Uzione usizione, wewe lipa na dai umeme ndani ya siku 7. Mwezi ukifika hawajakuwekea umeme na nguzo kwenye nyumba yako imesimama, nyingine nimeziona pembeni. Mwezi ukapita, toa taarifa kwa Mheshimiwa DC, kwa mtendaji wa kijiji, na mimi nikizipata nachukulia hatua manager. Hatutaki nguzo ining'inie karibu au kando kando ya nyumba ya mteja halafu haina umeme kwa mteja. Hatutaki hilo, na mameneja wangu mlizingatie hilo. Nataka niwape taarifa wananzengo wa Mahaha kwamba vijiji vyote 82 na vitongoji vyake 503 alishatuletea Mheshimiwa mbunge tuvipelekee umeme vyote. Kwa kweli vitongoji vingi sana, ni lazima nitoe muda wa kutosha. Tunao mwezi huu wa 11 siku zilizobaki na mwezi wa 12. Kwa ni matarajio yangu meneja wa mkoa, mkurugenzi mkuu wa REA, mkandarasi kuja kufika tarehe 30 ya mwezi ujao, wakati watu wanakula Christmas, vitongoji vyote vimeshafikishiwa umeme hapo Mahaha. Vitongoji vyote 11. Kazi iliyobaki ni kusambaza, wala sio kubwa. Kazi kubwa ilikuwa ni ya kusafirisha umeme kutoa huko kufikisha hapa. Kwa kazi iliyobaki ni ya vitongoji kusambaza. Kwa hiyo niwaombe sana na mwenyekiti wa serikali ya kijiji pamoja na mtendaji wa kijiji hiki, niwaombe wote washirikiane na wakandarasi pamoja na meneja wetu kuhakikisha vitongoji vyote vinapelekewa umeme muda nilioutaja. Na sitakubali kuruka kitongoji cha aina yoyote. Hilo lazima tuelewane. Tuwaombe wananchi wote, kila kitongoji wananchi mlipie. Kwa hiyo niwahamasishe, umeme hautaruka nyumba. Iwe nyumba yako ya matembe, iwe nyumba yako ya makuti, doreka bidhaa ya matere, tutaweka umeme hivyo hivyo. Serikali ya Magufuli imedhamiria kupeleka umeme kwenye kila aina ya nyumba. Hayo magorofa na majumba ya marumaru yote ni madesign tu ya nyumba, hazitofautiani. Msichague wala kubagua nyumba zenu. Umeme umefika na hauna mama.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.